Hello mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, karibu katika kipindi cha yaliyojiri hemani, na leo natamani nikuletee matukio yaliyotokea katika kongamano kubwa lililotamatika siku za hivi karibuni tarehe 23 pale Kia katika uwanja wa Olmeriri. Hakika ilikuwa ni siku tatu za miujiza, siku tatu za ufungulivu, siku tatu za urejesho. Tuliona jinsi ambavyo Mungu amemtumia Prophet Rabi Akio kufungua maelfu ya watu pale katika uwanja wa Kia Kilimanjaro. Tumeona jinsi ambavyo watu wengi wamefunguliwa, jinsi watu walivyomiminika katika uwanja ule. Hakika ilikuwa ni kongamano la aina yake na ni kongamano lililoacha alama na lililoacha maisha ya wakazi wa Kia yakiwa yapo huru. Sasa mimi naitwa Imani Michael, natamani nikupeleke kwenda kutazama baadhi ya matukio yaliyotokea kwa siku tatu zote. Kesho ni ibada kubwa, ni operation ya kwenda kuhakikisha kwamba ni operation kubwa kabisa ya ukombozi wa familia, ambako wewe na familia yako mtawekwa huru yale madhabahu iliyowatesa kwa muda mrefu kwenye familia. Kesho Jumanne, Jumamosi, hakika Mungu atakwenda kuonekana kwenye familia yako. Endelea kufuatilia Huduma ya Ukombozi TV. Tukutane kesho hemani.
Sio mwanaume wewe ni mzima. Sio mwanaume. Sio mwanaume wewe ni mzima. Sio miguu inaanza kunyoka hiyo. Angalia kitu ambacho Mungu anafanya kwenye hii miguu. Angalia miguu inanyoka hiyo. Shaka kalaboza. Shatomibaza kalados. Yes. Miguu inanyoka mwanaume. Hey. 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 Shata karabaza. Shatolibaza kalabos. Sheteliza kalabos. Shirabaza kate. Sheteliba karediza. Shetekerebeza. Ribo kalabosi. Shataliboze. Rabo shetekerebeza. Shitaliza kalabos. Hey. Naomba Justini hapa. Justini, Justini. Chukua mafuta njoo haraka. Changamka, changamka, changamka. Yes. Yes. Yesu wangu amekuhurumia. Shata karaboza. Shetekelebisa. Njoo. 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 Hey. Hey. Hivi niwaulize swali, ukishampa mtu mtori ukamharibia afya yake hivi, huyu alipewa mtori mwanamke huyu, umewekewa sumu ya kichawi na wamembadilishia viungo vyake vya ndani ya tumbo. Hebu lipige tumbo lako sasa mama, lipige tumbo lako, weke maiki basi. Unasikiaje tumboni?
Sikia kimepungua.
Hakuna tena. Hebu gusa tena. Lilikuwa likoje saa ile umekuja?
Imepungua.
Nimepungua, nimepungua.
Nimepata nguvu ya kutembea.
Umepata nguvu ya kutembea. Ulikuwa huwezi kutembea, ulikuwa unashikiliwa.
Anashikiliwa.
Hebu tembea hivi tukuone sasa. Hebu tembea tukuone. Huyo ndiye aliyeletwa akiwa ameshikwa.
Namshukuru Bwana. Haleluya. Shukuru Bwana.
Eh,
Ame ame.
njoo mama.
Bwana. Haleluya, namshukuru Bwana. Ame ame. Baba amenipa na uzima.
Taje huyo hapa. Hebu tuonyeshe ulivyomleta. Njoo hapa. Au aelewe Kiswahili.
Ametoka wilayani.
Amen.
Ametoka West Kilimanjaro, amekuja Mawenzi,
Eh. Ehe.
ameshindwa kupona.
Ameshindwa kupona. Sasa unaonaje hapa?
Ni Mungu amenituma.
Ni Mungu amekutuma hapa. Hebu tuonyeshe umemletaje, usilie tena, ndio maana niko hapa. Hebu mshike, tuambie umemletaje. Hebu njooni kama mlivyokuwa mmekuja. Hivyo ndivyo ulivyokuwa umemleta. Ulikuwa umemshika hivyo, ulikuwa umemshika kabisa, alikuwa hawezi kutembea.
Hata mimi naamsha mwenyewe kitandani.
Hata wanaamsha sasa hivi pale umemwamsha au ameamka mwenyewe?
Kama ameamka mwenyewe.
Mimi Pale, nenda mfuate huyo. Mfuate yule kule pesa kwa drop leta. Yaani anataka kuanza service na nyie leo. Anataka kuanza service na nyie leo. Umenielewa eh?
Ndiyo.
Sasa kuna taratibu fulani za kufuata.
Ndiyo.
Umenielewa? Ndio maana nikakuuliza uko tayari kwa msaada?
Ndiyo.
Kuna taratibu za kufuata. Nitakapomaliza waone watendakazi watakusaidia namna ya kunipata.
Ndiyo.
Sawa sawa?
Sawa.
Nitawapa maelekezo maalum.
Sawa.
Kuna kitu cha kufanya, lakini tukubaliane.
Ndiyo.
Ukinywa maji utafuta mdomo baba. Nisaidie kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Nisaidie Yesu. Nisaidie Bwana. Niwezeshe Bwana. Kwa neema na huruma zako. Naomba niwezeshe. Naomba nisaidie kwa jina la Yesu. Njoo mama. Yesu wewe. Mama pale. Ndio. Weka tu, weka tu. Yesu. Heri kung'ang'ania kwa Yesu. Heri kung'ang'ania kwa Yesu. Kwa Yesu.